League. Wana Simba, hiyo ndo yenyewe. Kwa niaba ya viongozi wa Simba wilaya mbalimbali za Dar es Salaam ambao tumefika hapa hii leo kuja kwenye tukio hili, mkurugenzi wetu wa wanachama na mashabiki wa Simba Sports Club Hamis Kisiwa, viongozi wa matawi mbalimbali, wanachama wa Simba Sports Club, wanahamasa, mashabiki na waandishi wa habari, tuseme asanteni sana kwa kuja hii leo kwenye hili tukio letu. Tukio letu ni fupi tu
Sikusikii, njoo, sikusikii, njoo.
na mazingira hayaturuhusu kukaa sana hapa kwa sababu ni eneo la biashara, na nyote hapo mmeacha shughuli zenu mmekuja kwenye tukio hili, basi tusiwachoshe, tutie maneno haraka haraka, watu tuendelee na mapambano ya kutafuta nauli pamoja na tiketi ya kwenda uwanjani tarehe 20.
Sikusikii vizuri.
Ndugu zanguni wana Simba, ndugu zanguni wana Manzese, kwanza tushukuru kwa kuitikia wito wetu nanyi kutualika kuja hapa.
Anasema alikuwa achukue maiki ya Simba.
Kuna kamchawi hapa eh?
We inawauma inawakera inawauma haya inawauma haya wache wanune, wanaishi kwa kukalili, wache wanune. Huo mchezo wa kuvimba vimba kucheza na Simba.
Basi tumwambie kwamba atateseka sana, wataishi maisha ya tabu sana wiki hii, watavimba, watanuna, ndo kwanza kazi imeanza, na sisi wala hatuna huruma. Wakiumia tunazidisha dozi, sio shida zetu. Ndugu zanguni wana Simba, tuna jambo moja kubwa tu Afrika hii, nalo ni jambo la African Football League ambalo linamhusisha mnyama Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly tarehe 20 siku ya Ijumaa kunako dimba la Benjamin Mkapa. Ni heshima kubwa Simba Sports Club tumepewa ya kuandaa mechi ya ufunguzi katika mashindano haya. Sote tunafahamu hii ni kwa mara ya kwanza African Football League inafanyika, na katika ufunguzi wake ni Simba mnyama ndiyo tumepewa hadhi ya kuwa mwenyeji wa mechi ya ufunguzi. Na tunapozungumzia Simba ambao wamepewa wenyeji, ni ninyi hapo ambao mmesimama ndio ambao mmepewa wenyeji wa mechi hii. Mmepewa wenyeji wa mechi hii ama wenyeji wa michuano ya ufunguzi wa michuano hii kwa sababu ya ubora mliokuwa nao, kwa sababu ya hadhi mliokuwa nao. Ziko timu nyingi sana Tanzania hii, ziko timu nyingi sana Afrika hii, lakini wamekaa wakaangalia nani anastahili, nani ana hadhi, nani ana sifa, nani ana ubora, na kura ikaangukia kwa Simba Sports Club. Kura imeangukia kwetu,
We nasema Tanzania hakuna kama Simba, nasema Tanzania haya, nasema Tanzania.
Tumepata kwa vigezo, sio kwa kuchaguliwa chaguliwa.
We nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Nitabaki naipenda Simba mpaka niondoke duniani. Haya mwanangu, Tanzania hakuna kama Simba, nasema Tanzania.
Sio umeingia fainali juzi, miaka 20 ulikuwa chini upate nafasi, haiwezekani.
Huo mchezo wa kuvimba vimba kucheza na Simba.
na hatujapata nafasi hii kwa bahati mbaya, ndugu zangu wana Simba. Tumepata nafasi hii kwa ubora tuliokuwa nao. Na mimi niwaambie ukweli ya kwamba kama sio Simba kuwa Tanzania, Tanzania tusingepata nafasi ya kupeleka timu katika michuano ya African Football League.
Yaani usifikiri kwamba Simba singekuwepo nafasi hiyo angepata timu nyingine Tanzania hii. Simba isingekuwepo Tanzania, Tanzania isingepata nafasi ya timu ya Tanzania kushiriki michuano ya African Football League, kwa sababu baada ya Simba Sports Club hakuna mwingine mwenye mafanikio kwenye michuano ya kimataifa zaidi ya Simba Sports Club.
Haya tunawabeba hawabebeki, tunawabeba tunawabeba. Haya mazuri yetu wanatia ubaya, mazuri yetu. Huo mchezo wa kuvimba vimba mkicheza na Simba.
Asije akatokea mtu akadhani eti isingekuwa Simba tungekuwa sisi. Tunawaambia tu, isingekuwa Simba usingekuwa na AFL Tanzania hii, kwa sababu hakuna timu nyingine yoyote inayofikia walau theluthi ya ubora kwa Simba Sports Club. Wewe unataka CAF, FIFA waichukue timu ambayo ina miaka 25 haijawahi kushiriki hatua ya makundi tu ya ligi ya mabingwa Afrika. Kuna mtu hapa kama akavaa vile, tunamwambia tu hatoweza. Ulitaka CAF waichague timu ambayo miaka 25 haijawahi kushiriki hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika, eti iende ikashiriki African Football League. Inawezekana wapi? Na ndio maana tunasema tena, bila kuwepo kwa Simba Sports Club Tanzania hii, Tanzania isingetoa timu ya kushiriki michuano ya African Football League. Yaani sisi tungekuwa kama Kenya, Kenya hawajatoa timu ya kwenda African Football League. Sisi tungekuwa kama Uganda, tungekuwa kama Rwanda, kama Zambia, kama Burundi, kama Malawi, kama Botswana. Ni Simba Sports Club tumeiokoa. Ni Simba Sports Club ndio tumeiokoa hii nchi na kupata nafasi ya kushiriki michuano ya African Football League. Wakitaka watushukuru, wasipotaka wasitushukuru, lakini ukweli unabaki huo huo, ni sisi hapa wenye nchi yetu ndio tumeleta mashindano hapa. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tunayo nafasi kubwa ya kujipongeza, ya kujitanua, ya kujidai, ya kujimwambafai, kwa sababu sisi tumeikomboa hii nchi na hii nchi imepata nafasi ya kushiriki michuano ya AFL. Lakini haishii tu kwenye michuano, inakwenda mbali zaidi. Tumepata nafasi ya kuwa na mechi ya ufunguzi katika nchi yetu. Unataka nini mwana Simba? Hii ndio michuano ghali zaidi barani Afrika. Hii ndio michuano yenye thamani zaidi barani Afrika. Na wenye haya mashindano wakasema timu inayofanana na thamani ya hii michuano ni Simba Sports Club. Wakaleta michuano Benjamin Mkapa. Huyu mwenye mziki na yeye ndo wale wale, kaja kwenye kazi, betri hakuna kwenye maiki, na tunamwambia tu shughuli yetu haiharibiki. Kabadilisha betri. Watu wana Simba, ndugu zanguni wana Simba, uwanja Benjamin Mkapa umetengenezwa kwa sababu yetu. Watu wanafanya kazi usiku na mchana kwa ajili yetu, wanaandaa uwanja Benjamin Mkapa kwa ajili yetu. Viti vinaoshwa na maji na sabuni, maji safi kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa ajili yetu. Tukauliza, kulikoni mnaosha viti na maji na sabuni? Wakasema kwa sababu wanakuja kukalia mashabiki wa Simba Sports Club. Wakasema hapa kuna timu nyingine zimeshatumia hivi viti, Hatuwezi tukachanganya chombo la watu wengine na mashabiki wa Simba. Acha tuwaoshee. Viti vya Benjamin Mkapa vimepigwa deki, ndugu zanguni, kwa sababu yetu wana Lunyas. Maandalizi haya babu kubwa yanayofanyika yanatuhitaji sisi mashabiki wa Simba twende uwanjani siku hiyo, na siku hiyo hakuna mwanasimba anapaswa kubaki nyumbani, hakuna mwanasimba anapaswa kubaki mtaani, hakuna mwanasimba anapaswa kubaki kazini wala kwenda sokoni wala kufanyaje. Kila mwanasimba siku hiyo anatakiwa kwenda Benjamin Mkapa, kwenda kuandika historia. Kwenda kwenye mechi hii itabaki katika kumbukumbu za vizazi na vizazi kwamba na wewe bwana, kuna harufu ya pilau hapa, au nasikia peke yangu? Amemchanganya. Ah, bwana, ile pilau la Simba au maana ni hatari. Na huyo mama anajua anayepika pilau. E bana, ile pilau letu wana Simba, msiondoke. Ukibahatika utakula, ukikosa shukuru Mungu utakula nyumbani kwenu. Kwa ndugu zangu wana Simba, ni tukio la kihistoria ambalo kila mwana Simba anapaswa kwenda kuandikisha kwenda uwanjani siku hiyo. Haitakaa ijirudie tena. African Football League mechi yake ya ufunguzi ikafanyika Tanzania, ikafanyika Benjamin Mkapa. Hata kama itakuja kufanyika itakuwa miaka mingi baadaye, na hata ikija kufanyika haitakuwa na hadhi sawa na hii ya safari hii. Lazima tuambiane ukweli, African Football League ya safari hii itabaki kuwa na hadhi ya kipekee kwa sababu imeshirikisha timu 8 bora, kwa sababu imeshirikisha timu 8 bora na mnyama yupo katika hizo timu 8 bora. Kwa hiyo hii ni African Football League ambayo inashirikisha mamba watupu. African Football League zijazo zitakusanya kenge, mijusi, guluguja, mjusi kafiri, wadudu watambao, yani kila mtu ataingia kwenye African Football League hiyo ambayo haitokuwa na thamani sawa na African Football hii ya kwanza ambayo inashirikisha mamba watupu. Na mamba hao tunawazungumzia wakina Simba Sports Club, wakina Ahli, wakina Wydad na wababe wengine wa Afrika hii.
Mama Samia unanielewa mie? Yes, Mama Samia unanielewa mie? Baba nautisha Simba, wengine wanabwaga bwaga, nautisha Simba, nautisha Simba. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Kwa hii ni African Football League ya kipekee ya kihistoria inayoshirikisha timu 8 pekee bora barani Afrika. Kuanzia mwakani huko kila mtu atakwenda kushiriki, Tukuru Stars, nani hawa na IGF nao watakwemo Haitakuwa na maana tena, yatabaki tukua mashindano ya African Football League, lakini haitakuwa na nguvu kama hii ya safari hii. Kwa hiyo lazima tujidai kweli kweli, lazima tujivunie jambo hili, na haijaja bahati mbaya. Wakati sisi tunahangaika na timu namba 1 barani Afrika, wenzetu eti wana Dar es Salaam Derby.
Aya, mchele huo yebo yebo umewaponza mchele huo. Msijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Msijifanye mpo kimya, habari zenu tunazo. Haya, mchele huo yebo yebo umewaponza mchele huo. Huo mchezo wa kuvimba vimba ukicheza na Simba.
Sisi tunahangaika kumleta Infantino Tanzania, kumleta Patrice Motsepe Tanzania, kuwaleta viongozi mbalimbali wa vilabu wa vyama vya soka Afrika hii. Wenzetu wanahangaika tarehe 20 na ngapi sijui Chamazi. Hatufanani nao. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuna haki ya kujidai sana.
Yaani tuna uwezo wa kufanya chochote katika nchi hii na hakuna mtu mwingine yote anaweza akatuzuia, kwa sababu tuna hayo mamlaka, tuna hiyo nguvu na tuna hiyo sifa. Wageni wote unaoona wanakuja Tanzania ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Serikali hailali. Asubuhi utamwona waziri huyu yuko Benjamin Mkapa, mchana waziri yule Benjamin Mkapa, usiku waziri yule Benjamin Mkapa. Ni kwa sababu ya Simba Sports Club. Wanakwenda kuangalia maandalizi ya uwanja wetu yamekamilika.
Na CEO anaingia leo wa cup.
Simba, Simba na wakubali Simba.